Karibuni mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba aliibua sana gumzo baada ya kumzungumzia Tundu Antipas Lissu kwamba sio mtu mwema kabisa, na akawa anasema kwamba inatakiwa vyama pinzani viwe na uangalizi mkubwa sana ama viwe macho. Hii ni kutokana na siku za hivi karibuni ACT Wazalendo ambao wenyewe walitangaza kuungana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa kuna haya hapa mahojiano ambayo yamefanyika na Charles William ambaye alikuwa akimhoji Profesa Ibrahim Lipumba, na miongoni mwa swali ambalo alimuuliza ni kuhusiana na kwamba profesa amekuwa akikataa muungano na Chadema wakati siku za nyuma haikuwa hivi. Sasa nitakuwekea sauti ya Profesa Ibrahim Lipumba ambaye amezungumza mambo mengi na kusema kwamba Tundu Lissu alimwekea vikwazo mwaka 2020. Tundu Antipas Lissu alimwekea vipingamizi ili aenguliwe katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Sasa jambo hili limeibua hoja sana. Msikilize hapa profesa akiwa anamjibu Charles William baada ya kuulizwa kutokea pale Wasafi katika kipindi cha One on One.
Wao wenyewe ndio hawataki kushirikiana na vyama vingine. Wakati mwingine wanajitangaza kwamba wao ndio chama kikubwa cha upinzani. Hawa wanakueleza, mimi mwaka 2020 nimegombea urais kwa tiketi ya chama cha CUF. Dakika ya mwisho sina habari, nataka kuondoka Dodoma. Tundu Lissu kaenda kaniwekea pingamizi. Nikajulishwa dakika ya mwisho kwamba pana pingamizi. Nataka kuondoka Dodoma, kumbe pana pingamizi ambayo isipojibiwa utaondolewa usiwe mgombea. Nani kaniwekea? Kaniwekea Tundu Lissu. Ikabidi nirudi niende nikaijibu pingamizi. Sasa wewe unahitaji demokrasia. Unahitaji watu wapige kura, watu wote tuweze kugombea, na wananchi wachague. Unaenda kuniwekea pingamizi mimi kwamba nisigombee, nisiwe na haki ya kugombea. Sasa hapo wewe uko kwenye upinzani. Je, ukiwa kwenye dola utafanya mambo gani? Hivi sasa uko kwenye upinzani, hutaki mimi nigombee, yani unataka niondolewe nisiwe na nafasi ya kugombea. Uko kwenye upinzani, ukishika dola utanishughulikiaje? Sasa wako wengine wako kwenye upinzani, lengo sio kujenga demokrasia, lengo ni kushika madaraka na kuwa wabaya zaidi kama CCM au zaidi ya CCM. Sasa Watanzania lazima tuwe macho na watu hao.
Jambo hili limeibua sana maoni kutoka kwa baadhi ya wafuatiliaji. Moja kati ya wadau wameandika, huyu Lipumba hapaswi kuaminika tena, hata yule Dr. Slaa mimi sina imani naye. Mtu mwingine ameandika pale, tuondoleeni huo uchulo wenu hapa, yote ni kutaka kuwaondoa watu kwenye focus yao nyinyi, sawa. Mtu mwingine ameandika, kwa hali hii CCM itatawala milele. Mtu mwingine ameandika, huyu mzee amebaki peke yake pale CUF, tumehamia ACT, hana watu jamani. Mtu mwingine ameandika, mzee hata hatumuelewi. Mtu mwingine ameandika, huyu mzee aachane tu na siasa maana amechoka. Mtu mwingine ameandika, tunatamba na Lissu. Mtu mwingine ameandika, hilo lizee lichawa tu. Mtu mwingine ameandika, Watanzania tuna imani na Chadema kuliko kinafisi. Mtu mwingine ameandika, akili ni nywele na huyu ana upara, hamjiongezi tu jamani. Mtu mwingine ameandika, kwa hiyo tukuamini wewe sio Tundu Lissu. Mtu mwingine akaandika, CCM oye.